Asante sana. Nami pia ningelipenda nizungumzie yale ambayo inaendelea nchini. Kwanza naitwa MC Miguna Miguna. Nafikiri hili ni jambo la huzuni. Nafikiri sio jambo ambalo tunaweza furahia, kwa sababu ikifika mahali ambapo tunapoteza Wakenya wenzetu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza furahia kupoteza maishani mwake. Yale ambayo inayoendelea nchini Kenya sio nzuri. Mimi nataka nikosoe serikali kwa sababu ikifika mahali pa kupoteza maisha ya mtu yeyote, hata awe mtu ambaye wampenda ama humpendi, ni vigumu tena sana jamani. Wakati imefika Wakenya wenzetu wanapotea, mtu unastukia tu kwamba mtu amepoteza maishani mwake. Unaweza kuwa umeona mtu leo, ifike jioni ama ifike asubuhi, ustukie ama uambiwe kwamba fulani amepoteza maishani mwake. Mimi naambia Rais William Samoei Ruto, ni jukumu lako Mr. President, uangalie katika idara zako zote na waziri wa ulinzi ambaye ni Kipchumba Murkomen, uangalie ni nini inayoendelea nchini Kenya. Yale ambayo inaendelea nchini Kenya sio mzuri. Hiyo docket ambayo unashikilia sasa hivi kama waziri, na kuomba kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, uangalie ni vipi, ni mbinu gani utakayotumia kulinda wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hatutaki kujua ni nani ambaye yapinga serikali na ni nani ambaye yuko ndani ya serikali. Nchi ni yetu sisi sote. Haijalishi wewe ni mtu aina gani, haijalishi wewe ni kabila gani. La muhimu ni kulinda kila Mkenya ambaye yuko nchini Kenya. Kwa hivyo mimi nawaomba tena sana, Bwana Kipchumba Murkomen, mimi nakufikia wewe leo hii, uangalie kazi unayofanya ni kazi aina gani, na kama itakuwa vigumu tena sana kwako kushikilia hiyo docket, basi inua mikono juu uweze kupeana hiyo docket kwa mtu mwingine ambaye atakayewezana na hiyo kazi na kulinda mwananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hatuwezi kubali kupoteza maishani mwetu kila siku. Kila siku, saa hii ni miezi mingapi wakati sasa Wakenya wote wanalia wakisema kila mmoja wakipoteza maishani mwao. Hatuwezi kubali Mr. President, uangalie na yule ambaye uweze kupea jukumu la kulinda la kushikilia hilo docket ambaye ni Kipchumba Murkomen. Hatuwezi kubali, na mimi nakuomba tena sana uangalie ni vipi na ni mbinu gani ambayo utakayotumia kulinda mwananchi, na sisi pia tuangalie ni vipi na mahali popote unavyoishi, marafiki ambao hawana lolote pia uangalie ni watu aina gani ambao unatembea nao. Asante sana.